Ni kusalimu rafiki yangu popote pale unapoendelea kufuatilia mafundisho haya. Leo tuna topic inasema ishara 12 dhambi ulizozifanya, lakini pia laana za ukoo wako bado zinakuandama mpaka leo. Kuna wakati kwenye maisha yako unashangaa laana hazikati, vita haikati, changamoto hazikati, na maisha yako yanakosa maana na thamani. Maswali mengi unayojiuliza, nitafanyaje? Na unakuta unaomba, unakuta unamjua Kristo, umeshaokoka, lakini mambo hayabadiliki, vita inazidi kuwa kubwa. Unashindwa kuelewa jambo hili kwamba shetani ni simba angurumaye anayetafuta watu awameze. Lakini pia ukisoma Yohana 10:10 maandiko anasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Sasa leo nataka tujifunze jambo hili. Unapoona haya yanaendelea kwenye maisha yako, jua bado kuna dhambi uliyoitenda inakuandama, au kuna laana za ukoo ambazo bado zinasaka maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Mithali sura ya 28 mstari wa 13, maandiko yanasema afichaye dhambi zake hatofanikiwa, lakini anayeziungama na kuziacha huyo atapata rehema. Ishara ya kwanza ni hofu na wasiwasi zisizokwisha. Ukiona kwenye maisha yako una wasiwasi, mashaka, hofu isiyokwisha, basi jua bado kuna mambo yanaendelea kwenye maisha yako. Lakini cha pili ni ubunifu na akili juu ya mambo ya maana hupotea. Unashangaa ulikuwa mbunifu mwanzo, ulikuwa na akili, lakini unashangaa ule ubunifu, yale maarifa, ule ufahamu unapotea. Basi jua kuna kitu kinafunga maisha yako. Lakini cha tatu ni kukosa au kushindwa kuwajibika au uzembe usiokwisha unaanza kukusumbua. Lakini cha nne ni uchovu na kukata tamaa juu ya kusudi lako na juu ya vitu vya maana kwenye maisha yako. Unashangaa uchovu usiokwisha, unaamka umechoka, ukifanya kitu kidogo umechoka, yaani unakuta ile nguvu na uweza hakuna tena. Lakini kitu cha tano ni kukosa mwelekeo kabisa na kukata tamaa juu ya future yako au juu ya hatima yako ya mbeleni. Basi jua kuna jambo linaendelea kwenye maisha yako. Lakini kitu cha sita, unashangaa huna maarifa ya kimungu na unakuta ni mvivu katika kusoma neno, lakini pia katika kuomba, katika kukesha, katika kufunga. Unashangaa uzembe usiokwisha unaanza kukuandama. Na mwanzo unakuta ulikuwa unajitahidi, lakini baadaye vita inakuwa kubwa na nguvu inaisha. Lakini saba, unaanza kuruhusu dhambi kuliko kawaida. Utakatifu unaanza kuupuuza na unashangaa dhambi imeanza kuwa na nguvu kubwa. Huendekana sasa ni laana ambayo ipo inatembea inakuvuta kwenye uharibifu, au kuna dhambi au kuna milango umetengeneza. Lakini kitu cha nane ni watu wasio sahihi wanaanza kuja kwenye maisha yako. Unaanza kuwa mtu mwenye hasira, mwenye uchungu, mtu asiyesamehe. Tisa, unaanza kupata ushauri usio sahihi na mawazo mabaya yanaanza kukukuta, na muda mwingine unakosa kabisa maelekezo sahihi au mwongozo sahihi kwenye maisha yako. Lakini 10, mambo yako yanaanza kuharibika na kuzuiliwa. Ulikuwa ni kazi, unashangaa unapoteza cheo, unapoteza mahusiano, unapoteza biashara, unapoteza. Unashangaa kila unachokigusa hakizai, na hata kile ulichokuwa nacho unashangaa kinaanza kupotea. Lakini 11, mashambulizi na majinamizi kwenye ndoto au kawaida au kwenye maono, unaanza kuona vinaanza kukusumbua. Lakini 12, unahisi unafuatiliwa na mtu au kitu. Unaweza kuwa sehemu ukahisi kuna watu wanakufuatilia, au kuna vitu vya rohoni vinakufuatilia, au kuna watu wanakufuatilia. Unaweza usiwaone kwa macho, lakini rohoni kuna kitu kinakwambia kuna vitu vinakufuatilia. Ukiona ishara hizi 12, ni muda wako sasa wa kukubali kusema kwamba zipo laana au ipo dhambi inanitafuna. Unachohitaji ni kurudi kwenye misingi ya kimungu, Kuomba na kuingia kwenye maombi ya ukombozi kinyume na roho za ukoo. Unaweza kupanga siku 40 za maombi, si mpaka siku zote 40 ufunge, hapana. Unaweza kuwa unafunga labda wiki moja au siku 3 au baada ya kipindi fulani unafunga, alafu unaingia kwenye maombi, maombi, maombi ya mfululizo ya kujitenga na roho za ukoo. Unatumia damu ya Yesu Kristo, lakini pia unajitahidi kuomba rehema kwa ajili yako na mababu zako na mabibi zako hadi kizazi cha 4 upande wa baba yako au mama yako, na kama umeoa au umeolewa pia na upande wa mke wako au mume wako. Kwa hiyo unaingia kwenye mfululizo wa hayo maombi, lakini pia unatubu dhambi zozote unazozijua kwenye maisha yako, unazozikumbuka na usizozikumbuka na zilizofanyika toka tumboni. Tunaona kwenye Zaburi ya 51 Daudi anaungama hadi dhambi ya mama yake aliyoibeba hatiani. Anasema, najua mama yangu alibeba mimba yangu hatiani. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hayo yote yanaweza kuwa au vinaweza kuwa ni vifungo au milango ya adui. Unapozingatia haya niliyokufundisha, ukawa tayari kusoma neno, ukawa tayari kuishi maisha matakatifu, ukawa tayari kumwamini Kristo na kuongozwa na Roho Mtakatifu, na kupa uhakika maisha yako hayatorudi kwenye mashimo na kuteswa na nguvu za giza. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.